So kwangu kudos kwa Simba, Mohamed Dewji amefanya kitu kikubwa sana kumuongezea Elie Mpanzu huo mkataba, kwa sababu mikataba ukiwa mkubwa au mrefu, hata timu yoyote itakayemtaka mchezaji wako akiwa na kiwango bora, hata namna ambavyo anaenda kuvunja huo mkataba, mnanufaika zaidi kuliko kuwa na mchezaji na mwaka mmoja na nusu msimu, inakupa hatari. Kwa hiyo Yanga waendelee kula ugali na picha ya samaki. Yaani sasa hivi Yanga wanakula samaki, no, wanakula ugali na picha ya samaki. Yaani wanamtamani Elie Mpanzu, wanamtaka Elie Mpanzu, lakini hayupo nao. Kama vile walivyokuwa wanamsajili kipindi kile Chama, oh Chama nenda Yanga, oh Chama nenda Yanga, oh Chama, miaka mitatu kwenye ubora wa Chama wakamkosa. Leo anamtaka Chama afu Chama anacheza Simba. Leo sio anamtaka nani afu hivyo. Sasa awamu hii wamemtaka Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu na Mpanzu ameongezewa mkataba. Leo Yanga ni maumivu makali sana. Yaani wanaumia vibaya mno. Wachezaji viwango vimeshuka. Kocha kiwango duni. Yanga nchecheme nchecheme. Timu sasa hivi zozote zinazokutana na Yanga haiogopi tena Yanga Afrika. Kama timu ya Bonanza ya Ndondo, yani watu they don't care. Nakutana na Yanga inapigwa kona goli. Niambie lini Simba amefungwa kona goli wewe? Pigwa mtu kona goli pale hadi anachachao anataka kumvaa refa pale. Yule Sintia wa Simba. Ila ukubwa tu ni kwamba Mpanzu yuko Simba.
Lakini Friji wanasema kwamba timu ya Simba ikianza kufanya vizuri, ikiwa ya moto, tajiri ndio anaanza kuonekana, anaanza kuongea.
Sasa bwana unapenda vitu vibaya? Wewe unapenda vitu vibaya?
Nyakati ngumu haonekani tajiri.
Sasa nyakati ngumu ya nini? Hata mimi mwenyewe nyakati ngumu sitaki. Wewe umeshakuona nyakati ngumu mimi?
Leo kaongea Simba imekuwa ya moto.
Haya. Mfano Madiba kama ana hela atakuja kula vizuri hapa? Angekunywa juisi. Ukiwa una hela always hawezi kula vizuri. Hawezi kula vitu vizuri, sio?
Tajiri haonekani.
Sasa hizi pale Madiba anashusha vitu anasikia raha kwamba walau hela kidogo ipo.
Rais
Sasa rais wa heshima hapendi vitu vya ovyo. Haya, timu inapoteza matokeo, haipati matokeo.
Hata uwanjani.
Afanye nini?
Uwepo wake.
Hela zake si zipo zafanya kazi. Hela zake zipo. Wewe unamtaka yeye wa nini? Hela za tosha. Amekuletea
Wakati timu ikiwa ya moto.
Anicet Ura ule pale. Libasse Gueye ule pale. Loemba ule pale. Aona tena na yeye akakae pale.
Kwenye dirisha dogo hakutia hata mia yake kusajili wale wachezaji wana.
Wewe umetumwa nafikiri. Yaani tumeanza kuongea vizuri huku mwisho unataka kuniharibia shughuli wewe. Wewe unajua mimi leo kwanza leo nimepiga pamba yangu nyepesi nimepoa. Wewe unataka kunivurugia siku. Yaani point yangu mimi ni nini? Rais wa heshima yeye anatimiza majukumu yake. Anasajili wachezaji wazuri na wale ule usajili wa dirisha dogo ambao watu wanasema hajatoa hela. Wachezaji waliuzwa.
Hata mia yake.
Hata mia yake ya nini? Wao walikubaliana wachezaji wauzwe alafu wanunuliwe wengine. Ameuzwa Mukwala, ameuzwa Mutale. Mutale pewa kwa mkopo. Haya, Kibu Dennis kauzwa. Unaona vizuri hapo? Unaona vizuri hapo?
Ndio.
Wachezaji wangapi walioondoka Simba? Si ni wengi? Haya, wale waliouzwa. Ameuzwa pia Jean Charles Ahoua. Wale wote waliouzwa wameenda ku replace wachezaji ambao wameletwa. Yaani replacement kubwa imefanyika. Ameuzwa mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, MVP wa msimu uliopita, top scorer yule. Hela yake ni ndefu sana. Ameuzwa kule JS Kabylie. Yule pale. Libasse Gueye ameongezeka, Anicet Oura ameongezeka, Ismail Olivier Toure ameongezeka, lakini pia Kasale ameongezeka, Chama yule pale amerudi, Kibabage yule pale, si wote wazuri. Hiyo pesa zote ni za Mohamed Dewji ambaye yeye alizitoa mwanzo, wachezaji wakasajiliwa. Sasa wameuzwa, zile pesa haziwezi kwenda kufanya kazi nyingine. Yaani ile pesa eti ndo agawane Mangungu na wenzake. Sasa tunachukua hii pesa ndugu zangu tukale maisha. Tugawane hizi pesa. Zile pesa zinachukuliwa, wanaenda wanatafuta wachezaji wazuri, wanaletwa ndo wale pale. Na timu iliyofanya usajili mzuri msimu huu dirisha dogo ni Simba Sports Club. Pesa za nani? Za Mohamed Dewji. Kwa sababu ni just transformation. Pesa imetolewa kwenye usajili wa wachezaji na kuelekeza hapa na kufinya na kuelekeza kwa kufinya. Ele wachezaji wameuzwa, wakanunuliwa wachezaji wengine. Sasa unataka nini tena?
Bwana Tukiweka nukta hapo tuzungumzie kwa uchache sana jana.
Uende bwana.
Watu wakasema TRA amekuwa tawi la Simba. Watu wanalalamika. Kwa nini aachie pointi zote tatu kwa Simba?
Yanga au nani hao wanalalamika?
Watu.
Kwani mara ya mwisho TRA amemfunga lini Simba? TRA kafungwa na Simba 3-3-3. Yaani ukipiga hesabu
Sasa Young Africans ndio amekuwa timu ya kukamia zaidi.
Yanga ni timu ambayo ikikutana na timu ambayo inasimama kwenye misimamo yao, ikikutana na timu ambayo haina nchecheme nchecheme, timu ambayo haina longolongo, Yanga anaumia. Wewe angalia Yanga pointi zake amedondosha kwa timu zipi? Nikutajie?
Kwa Simba.
Yanga amedondosha kwa Simba, timu haina kona kona, na walifungwa ile, wamshukuru refa.
Yanga kwa Azam, Yanga kwa TRA, Yanga kwa Mtibwa. Hamna kona kona hapo. Hapo hamna nini? Kona kona. Kwa hiyo ukienda kwenye timu ambayo iko very much serious wakicheza na Yanga, Yanga kuokota point pale ni ngumu sana.
JKT hawakuwa serious.
Hawakuwa serious na wao. Yaani wewe JKT unakubalije kufungwa goli 5 na Yanga Afrika? JKT ile. Mashujaa, timu haziko serious hizo. Dodoma Jiji ni contributors. Naongea vitu vizito sana. Unajua contributors ni wale wachangiaji. Yaani wale Singida na Dodoma ni wachangia Yanga points. Contributors. Unapata vizuri eh?
Na sasa hivi watarudi imara Friji.
Nani?
Hapa kuna break ya FIFA hapa katikati hapa na naona za chini chini wanamwambia mwalimu aandike barua ya tathmini.
Hamna, yani ni hivi. Hawezi ukawa top kila muda. Yanga ashakuwa top misimu minne. Hawezi akawa top tena misimu mingine minne. Yaani of course ukijaribu kutazama misimu minne minne kuchukua ubingwa. Yanga kuchukua ubingwa msimu huu ni ngumu kama vile ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ngumu sana. Kwa sababu uwaga ni miaka minne minne. Hapa watu wanaenda we.
Pambana Yanga asifikishe mitano.
Ah, sio nani anapambana? Wewe unaongea nini? Wao wenyewe kwani hawaoni kama kiwango chao ni mbovu?
Wafanyaje?
Wanataka Hawezi bwana, msimu huu.
wachukue ubingwa.
Msimu umekataa. Wao wenyewe mbona wamekiri? Wao wasikia hata mashabiki wao wameshaanza kuingiwa na upepo. Unajua
hii break ya FIFA haiwezi ikawarudisha kwenye nani?
Baadhi ya nyota watarudi, wengine wanamaliza msimu nje, lakini wengine watarudi. Unajua
akikaza.
Hata ukirudi huwezi ukawa kwenye ile form kwa sababu
akikaza anaweza akawa akachukua ubingwa wake wa mwisho.
Hawezi kuchukua. Mimi si Friji Bovu, nakupa hiyo. Mimi waga niko mbele ya muda. Nyota njema inaonekana asubuhi. Yanga akichukua ubingwa, kuna namna ambavyo itakuwa mambo yamekwenda. Yaani kuna kitu kitakuwa kimechezeshwa. Ila Yanga sio aina ya timu ya ubingwa. Aina ya timu ya ubingwa inapaswa kupambana katika mazingira yote. Uwe na wachezaji majeruhi, uwe na wachezaji ambao wana hali mbaya, uwe na squad ambayo imechoka, uwe una mechi za back to back, lazima ushinde. Simba msimu jana alicheza mechi nyingi sana back to back. Lakini baadaye si uliona alifaa vizuri sana, alifika hadi finali. Alicheza kimataifa, akaja akacheza ligi back to back kama ambavyo Yanga anacheza. Simba alifanya hivyo pia. Lakini ukiniambia Simba jana amechukua dodo kwenye amedondosha ameokota embe dodo kwenye nini kwenye mwembe, nitakushangaa dhidi ya TRA. Mechi ilikuwa ngumu ile. Chobwedo hujamuona wewe? Chobwedo alikuwa anagawanya bahari, anakimbia sana Chobwedo.
Lakini hajui anaenda wapi.
Alikabwa na mzee wa kujitumua Nickson Kibabage. Kibabage hajamwachia nafasi ya kucheza. Lakini pia huyo Chobwedo alishindwa, hajafanya manuva, hajafanya mambo kutokea. Lakini mwisho wa siku amekutana na timu ambayo ni imara, strong katika eneo la ulinzi. Leo una Olivia Ture, una Rushine Rock, una Yusuf Kagoma, unapitaje? Ukuta ule pale. Neo Maema kaanza, Alassane Kante alikuwa bench. Huyo Kante angeanza afi ingekuwa vipi? Kante anakuja kuingia baadaye akafanya balaa. Chama yule pale amechoka jana, amepoteza sana mipira. Lakini bado timu ya Simba ikaonekana bora. Anicet Oura jana hajawa kwenye ubora wake, lakini kina Libasi Geo alikuwa kwenye ubora wake. Simba mchezaji mmoja asipokuwa kwenye ubora wake, wengine wanakuwa kwenye ubora, wanakupa matokeo. Ndio maana Mpanzu ameingia akapiga pasi ya goli, anafurahia maisha. Kagoma kafunga goli, Maema kafunga goli. Kibabage ambaye alisema nini na nini, yeye ndo aliyosababisha penalti. Kwa TRA wao ndo walikuwa wanapaswa kulalamika, sio Yanga, kwa sababu ukiangalia TRA wao ndo walio ruhusu hizo goli tatu kihalali kabisa, hakukuwepo na makando kando aina yoyote kwa maamuzi, wala maamuzi hayakuwa mabovu kabisa katika ile mechi.
Bwana, nikushukuru sana Friji.
Asante sana. Leo sikwambii uende bwana. Watu waga wanacheka sana, waga wanasema wewe mchambuzi kila siku unamfukuza huyo dada. Huyo kila siku unamfukuza huyo dada, wanakuoneaga huruma. Nikwambia uende bwana.
Shukrani.
Asante sana.
Baada ya maneno mengi, hisia nyingi kuhusiana na Elie Mpanzu kwamba mapenzi yake yapo kwenye klabu ya Young Africans, hatimaye Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sport, amemwongezea mikataba wa miaka miwili. Niko na Friji Bovu kuzungumza naye hapa. Kwema?
Salama, assalamu alaikum. Wewe sio Muislamu?
Walaikum salam.
Hao mjala Idi nyinyi, mjala pilau ni?
Hatujala, hatujaalikwa.
Maana Idi mosi, Idi pili watu wamefurahia maisha. Jana nilipata mialiko jana bwana. Ndugu zangu Waislamu. Simu zangu kwa sishiki jana. Unanipigia kwa ajili tu ya kuongea ongea, nikasema a leo acha kwanza nile pilau, nile sherehe. Nimekuja hapa. Bwana, hapa tuko kwa Mama Mu.
Hapa bana, ukifika hapo unapata chakula cha kila aina. Na hapa ninapozungumza na wewe naandaliwa ugali kuku. Ugali kuku wa kuchoma.
Kuku wa kienyeji.
Hapa ni mitaa Avocado. Kama unaingia Lugalo Golf Club. Golf Club iko kwa hapo nyuma. Kwa kama watu wanafahamu, ukishavuka tu JKT unaingia ndani hii roundabout pap.
Wasogee.
Sehemu moja tu Avocado, alafu muulizie Mama Mu. Unapata bonge moja ya menyu. Kuna pilau. Alafu sio pilau la kawaida, unajua kuna pilau iliyotengenezwa Kizaramo, hii pilau imenyooshwa hii. Hapo hapo kuna wali ulionyooka sana. Kuna ugali maini, unasikia vizuri? Unapata vizuri hapo? Kwa hapo unakula, alafu bei ni affordable. Vitu classic quality alafu affordable. Yaani kwa mtu yoyote mwenye hali chini ya kiuchumi anakula. Brazangu anakula, nilitaka kumshuti lakini kwa sababu yuko mbali. Muache tu, ila najua sasa hivi ana enjoy maisha, yuko pale pembeni.
Bwana wasogee hapa tu kwa Mama Mu.
Kwa Mama Mu tu, fika hapo unapata msosi mzuri, high quality grade number 1, number 1, number A.
Namba A.
Alafu msosi wa bei ya kawaida tu. Kwanza mbona interview nile mimi njaa inauma bwana.
Baada ya kelele nyingi kuhusiana na Elie Mpanzu kwamba anaipenda klabu ya Young Africans, hatimaye kaongeza mkataba wa miaka 2 bwana pale Msimbazi.
Mimi mwenyewe nashangaa.